الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه، والنمل تحت الصخور الصم قدسه، والنحل يهتف حمدا في خلاياه، والناس يعصونه جهرا فيسترهم، والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جاز به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma عنوانها يقول fawaidu safari alkhamsa. Maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema Na inatuambia zifahamu faida tano zinazopatikana ndani ya safari. Tutaishi na wizara ya utalii katika Uislamu katika Ijumaa ya leo, na tutaanza na ibara na methali ya imamu mkubwa kabisa katika maimamu wanne wa Kiislamu, naye si mwingine ni Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, imamu mkubwa kabisa katika maimamu wanne. Nani asiyemjua? Qalu atarifuna alfata qulna na'am wa hal yakhfa alqamar. Alimamu Shafi'i ni kama mwezi au jua, anajulikana na kila mtu. Akielezea faida tano za safari katika moja ya vitabu vyake, kitabu kidogo katika vitabu vyake kinachoitwa Diwanu Shafi'i, diwani ya Alimamu Shafi'i, anasema hivi: safir fa fil asfari khamsu fawaidi tafriju hammin waktisabu maishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Ash-Shafi'i anawahimiza Waislamu wawe wenye kutoka mara kwa mara katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anahimiza tutembee katika ardhi tuweze kuona alama mbalimbali zilizowekwa na mwenyewe muhusika mkuu aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Safir, pendelea kusafiri mara kwa mara. Wasafaru kama qala ulamauna alajillau nawani, wanawachuoni wa Kiislamu wanatufundisha na kutuambia safari ziko aina mbili, safaru taa wa safaru maasiya. Kuna safari ambayo mwanzo wake hadi mwisho wake ni katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, safari inayofungwa katika mambo yaliyo ya kheri, ima kuzuru ndugu na jamaa, ima kuzuru mgonjwa, ima kutoka kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, ima kutoka kwa ajili ya biashara ya halali, au kutoka kwa ajili ya maeneo mitukufu kwa ajili ya ibada zilizo maalumu. Safari ambayo mwanzo wake hadi mwisho wake imezungukwa na radhi za Allah. Hii ni safari ya kwanza iliyo halali, isiyo na wasiwasi hata kidogo. Ama safari ya pili, wakasema alulamau, safaru maasiya, ni safari ya mtu anakimbia katika eneo lake kwenda kupumzika na kutafuta maeneo maalumu ya ufisadi na kuingia maeneo maalumu ya kimataifa ulimwenguni kwenda kuchagua watoto wa kike kama peas au apple. Ni safaru maasia, safari ambayo mwanadamu yule anaponyanyua mguu wake, tokea ananyanyua mguu mpaka anarudi, yeye ana ghadhabu za Allah jalla fi ula. Alimamu Shafi'i anasema safiri, hakika katika safari kuna faida tano. Faida ya kwanza akasema tafriju hammin. Kwanza kabisa safari ni dawa tosha na ponyo tosha kwa yule mwenye matatizo. Itampelekea mwenye attention fulani kitendo cha kusafiri kwake kupunguza baadhi ya mawazo na kero na dhiki na tafash za kidunia. Na ndio maana hata baadhi ya wagonjwa wanashauriwa na baadhi ya madaktari, hebu jaribu kubadilisha hali ya hewa, nenda mji wowote mwezi mmoja au miwili.
Na akitekeleza hilo kweli, yule bwana atarudi hali ya kuwa si mgonjwa tena. Kwa hiyo faida ya kwanza ya safari, safari kama safari ni ponyo na ni dawa tosha kabisa kwa yule anayetafuta shifaa kama hiyo. Ataondoa dhiki mbalimbali, hamu mbalimbali na ghamu mbalimbali kwa kila kitendo cha kubadilisha mandhari na hali ya hewa ambayo hakuizoea. Akasema ya pili, waktisabu maishatin. Faida ya pili, safari itakufundisha wewe namna maisha yalivyo, na hatimaye kufunguka kimawazo na kifikra na kujua mbinu mbalimbali ya kufanya biashara zilizo halali na kutafuta riziki. Ama ya tatu akasema wa ilmun, safari ni shule iliyotosha kabisa. Yule ambaye tokea amezaliwa yupo katika mji wake hafanani kwa upana wa fikra na mawazo sawa na yule aliyozoea kutoka mara kwa mara. Safari itakupelekea kujua lugha nyingi za kigeni. Safari itakupelekea kujua mambo mengi ambayo si lazima wewe kuikalia darasani na kujifunza, bali hali halisi itakufanya wewe ubadilike na uwe katika hali kama hiyo. Ama faida ya tatu akasema wa adabun. Ya nne akasema wa adabun, safari itakupelekea wewe kuwa na adabu, nidhamu mzuri wa maisha yako, mfumo wa tabia zako zitabadilika, hatimaye utakuwa na uwezo wa kuishi na kila mtu, kwani katika kutoka kwako ushakutana na watu wa aina mbalimbali, hakuna mtu atakayekusumbua popote utaishi wewe na utakuwa na tabia iliyo njema. Na mwisho akasema wasuhbatu majidi, safari itakupelekea kupata marafiki na ndugu ambao hukutegemea kuwapata. Maneno yaliyo sahihi kabisa, hakuna haja kuyaweka wazi, mpaka mtoto wa nursery school anaelewa. Akaendelea Alimamu Shafii baada ya kuyaweka wazi faida hizi tano ambazo tukisema tuchambue moja moja tutamaliza khutba yetu ya leo, lakini si lengo langu pia nataka niwapeleke kitabu na sunna wana maoni gani juu ya safari. Ash-Shafi'i anasema safir tajid iwadan amman tufariquhu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in sala taba wa in lam yajri lam yatibi wal usdu lawla firaqu al-ardi maftarasat والسهم لولا فراق القوس لم يصب والشمس لو وقفت في الفلك دائمة لملها الناس من عجم ومن عرب. Maneno yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa nuru, kwani wino wa nuru siku zote haufutiki. Akasema safiri, japokuwa safari ni chungu, hasa ukiwa unakusudia kwenda kukaa muda mrefu, utapatwa na hali fulani ya unyonge, kwani utaacha vipenzi vyako. Lakini huko unakoelekea utapata mbadala, badala ya wale uliowaacha. Kisha akasema wansab fa inna ladhidha alaishi fi nasabi, kazabuti, kubali kupata shida, kwani shida baadaye itakuwa ni raha. Maisha mazuri na ladha ya maisha hupatikana baada ya kupigika. Anaitaka kufikia huko walikofikia baadhi ya watu, akubali kuteseka na yeye katika kutafuta maisha ya halali yaliyo mazuri. Kisha akasema hakika yangu mimi Shafii nimefanya utafiti na kugundua maji yakikaa sehemu muda mrefu huharibika.
Hasa yale maji ambayo hayana njia ya kutokea, maji yanayokaa sehemu muda mrefu huwa huharibika. Hii ana maana na mtu atakaikaa sehemu muda mrefu, ubongo wake na fikra zake zitaharibika. Insala taba wa in lam yajri lam yatibi, maji yatakayokuwa na usalama na mandhari iliyo nzuri yasiyoharibika ni yale ambayo yanaingia sehemu na kutokea sehemu nyingine. Tazama mito ilivyokuwa ni mizuri kwa sababu ya kuzunguka mara kwa mara, lakini tafuta mifereji isiyokuwa na sehemu ya kutokea, utaona namna inavyoharibika. Kisha Alimamu Shafii akasema, simba kama simba, mfalme wa pori, laiti asingekuwa ananyanyua miguu yake mara kwa mara, asingepata nyama. Akaendelea akasema, na mshare kama mshare, laiti isingeachana na upinde wake usingegonga. Akasema, na jua kama jua, laiti kama itasimama sehemu moja tu siku zote, haisogei wala haiendi kokote, basi waliokuwa Waarabu na wasiokuwa Waarabu wataichoka jua. Yani Allah angehukumu jua siku zote kichomoza itakaa sehemu hiyo hiyo mpaka kesho yake, basi ukali wake na rangi yake na mazingira yake ingetuchosha, kwa kuwa inatembea na sisi tunaona raha kuishi nayo. Naamini kabisa yule ambaye akili yake inasafiri kwa sambamba na maneno haya mazito ya al-Imamu Shafi'i. Ikhwata al-Islami wal-Iman, fata'alau ma'iya al-ana ila al-balaghi al-Qur'ani al-Karim. Hivi sasa nataka niwapeleke wizara ya utalii katika Uislamu. Uislamu ndo dini ambayo inahimiza watu wake wazunguke, waende popote duniani ili wapate mafunzo mbalimbali na hatimaye mwisho wa safari waendelee kumkubali mwenyewe muumba mbingu na ardhi. Lakini tabia hizi leo zimechukuliwa na wasio Waislamu na hawahitaji kujifunza chochote kutoka kwetu, bali kutuletea utamaduni na mila walizonazo, na hatimaye sisi kuyapokea kwa mikono miwili na miguu miwili. Na mpaka baadhi yetu tunaona kutoka kuzunguka, kufanya utalii, kusoma, kujua namna Allah alivyoumba wanyama aina mbalimbali, mazingira mbalimbali, ardhi mbalimbali, visiwa mbalimbali, miji mbalimbali, tunaona huo ni uzungu, kumbe ndio Uislamu. Chukua 46 Al-Hajji, tazama Mola anasemaje. Afalam yasiru fil ardi, wana nini hawa, mbona hawataki kutoka katika ardhi? Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, ili wapate nyoyo zenye kutia akili kutokana na alama mbalimbali watakazozishuhudia. 46 Al-Hajji ya wizara ya utalii, utalii ulio wa halali usiokuwa na haramu hata kidogo. Kisha akasema au adhanun yasmauna biha, kwa nini wasitoke masikio yao yakapata kusikia mengi ambayo hawakupata kusikia? Kisha akasema fa innaha la ta'ma al-absaru walakin ta'ma al-qulubu allati fi sudur. Siku zote kinachofanya mtu aone na atie akilini na azingatie si macho, bali ni macho yaliyomo ndani ya moyo. Qur'ani inasema nendeni mkamjue Mungu. Wasiokuwa Waislamu wamekwenda mpaka mwezini, hatimaye wamerudi na kumkubali bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Chukua tena 21 Suratu Ghafir, katika mashafu zingine huitwa Suratul Mu'min. Allah anasema awalam yasiru fil ardi, wana nini wasitoke katika ardhi? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina kanu min qablihim, ili wapate kusoma Umma zilizopita, waliopita kabla yao, mwisho wao ulikuwaje? Kanu ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ardi. Kisha akasema msibabaike na nguvu zenu na ujanja wenu, waliopita kuliko nyinyi walikuwa na miguvu na athari kubwa katika ardhi. Inasemekana mmoja katika watu katika vizazi vilivyopita, mmojawapo ana uwezo wa kukamata mbuyu akaukumbatia na akatikisa. Mina wewe mpopai kusukuma ni kazi, na bado tuna jeuri za hali ya juu. Allah anasema fa akhadhahum Allahu bidhunubihim, lakini Allah akawateketeza kwa madhambi yao. Wama kana lahum min Allahi min waq, hawakuwa na ulinzi wowote isipokuwa kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Nendeni Misri mkaone mwili wa Firaun. Qur'ani inasema alana nunajika bibadanika. Qur'an inasema falyawma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Katika suratu Yunus, nimekuangamiza ndani ya bahari, mwili wako nitauhifadhi, hautotiwa dawa ya hospitali yoyote, ili mradi watakaokuja baada yako wapate mafunzo kutokana na wewe. Yuko Firauni mwili wake na hautooza mpaka kiyama itasimama. Lakini tathmini inaonyesha wanaokwenda kumzuru ili wapate kujua mazingatio na nguvu za Allah, asilimia kubwa kabisa ni wasiokuwa Waislamu. Ndugu Waislamu, An-Nahli 36 Allah anasema tembeeni katika ardhi fandhuru, mupate kuona kaifa kana aqibatu lmukadhibin, mwisho ya wale waliokadhibisha mitume wangu na ujumbe wangu kwa ujumla. Na An-Namli 69 anasema qul siru fil ardi, amri waambie watembee katika ardhi, fandhuru, si kutembea tu na kufanya mazingatio na kugundua na kufanya utafiti. Kaifa kana aqibatu lmujrimin, mwisho ya wale waliokuwa waovu na wababe katika ulimwengu. 42 Ar-Rum, Qur'ani inaendelea nasema qul siru fil ardi, waambie tembeni katika ardhi, fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablu kana aktharuhum mushrikin. Wahimiza umma wako Muhammad watembee, wafanye utalii hasa katika maeneo yaliyoangamizwa, wakaangalie mwisho wa wale walioangamizwa ilikuwaje, kwani wengi wao walikuwa ni washirikina. Ama aya ya 10 katika suratu Muhammad, Allah anasema afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim. Nendeni katika vijiji vya kina watu wa Nabii Lut, namna kijiji kilivyobebwa kizima kizima kama godoro na kupelekwa mawinguni na hatimaye kufunikwa kama chapati inayogeuzwa. Nendeni mkaone, na historia iko wazi. Nendeni Uturuki au Lebanon mkaone msahafu ambao una damu ya Uthman ibn Affan, sahaba mtukufu kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, haya nafikiri yatakutosheni nyinyi kujua kwamba Uislamu unajua safari, Uislamu umehimiza safari, ni mafunzo tosha kabisa. Wa amma ahamiyatu safari fil Islam, wa min ahamiyati as-safari fil Islam, miongoni mwa umuhimu wa safari katika Uislamu. Tazama jambo la ajabu kabisa ambalo hukuwahi kulizingatia, pengine umeghafilika, huenda mimi leo nakuzindua. Anna al-islama khaffafa ala almusafirina ba'da at-takalif ash-shar'iyya kasalati was-siyami, فأباح للمسافر الإفطار في السفر وأنقص بعض الصلوات للمسافر. Kuonyesha umuhimu wa safari, baadhi ya ibada kuu za Uislamu msafiri akapewa ofa maalum. Ndani ya mwezi wa Ramadhani msafiri kaambiwa kula njiani, Kupewa takhfifu ili aweze kufikisha malengo yake na safari yake ambayo imejaa taa ya Mungu. Ama ukirudi katika sala tano, as-salatu rubaiya, sala zote zenye rakaa nne, msafiri kaambiwa aziswali kwa mbili mbili, kuonyesha kwamba safari yenyewe ni jambo zito, na Uislamu unakubali hilo bila ya wasiwasi wa aina yoyote. 101 sura ya 4 An-Nisa. Wa idha darabtum fil ardi, ay idha kharajtum fil ardi, na mtakapotoka katika ardhi, falaisa alaikum junahun an taksuru min as-salati, hakuna tatizo kwenu kupunguza baadhi za sala. Ofa maalum tumepewa na namna inavyosaliwa sala ya safari, kwani maswali juu ya sala ya safari hasa kwa madereva na makondakta wa Kiislamu wanaokwenda safari mbalimbali, maswali haya yamekithiri kwetu sisi. Hivyo basi, kwa mukhtasari wa hali ya juu nitatumia lugha ambayo mtoto wa nasari insha Allah atanielewa. Uislamu umeweka kitu kinachoitwa salatu safar, sala ya safari. Na sala zinazopunguzwa ni adhuhuri na alasiri na isha. Magharibi inaswaliwa kama ilivyo na alfajiri huswaliwa kama ilivyo. Katika swala hizo hizo kuna sala ambazo zinaruhusiwa kukusanywa, na namna ya kukusanya kwake. Uislamu haujasema ukitwanga alfajiri piga mpaka ishai ukawa unapumzika vya kutosha, bali Uislamu unasema hata uwe msafiri kiasi gani, alfajiri swali kwa wakati wake, tena rakaa mbili ulizofaradhishiwa, alafu adhuhuri itakapokukuta ukiwa safarini iswali rakaa mbili. Na ukipenda ukishaswali mbili za dhuhuri kwa toa salamu, swali tena alasiri raka mbili zingine. Na hiyo katika fiqhi inaitwa jam'u taqdim, mkusanyiko uliotangulizwa. Umeamua kutanguliza kabisa alasiri, unatamba wewe kutokana na ofa uliopewa Allah. Na katika hadithi sahihi, inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasahu, Allah anapenda anapotoa ofa kwa Muislamu kutumia ofa yake. Na magharibi na isha ndo vinakusanywa pamoja, sio adhuhuri na alasiri na magharibi na isha pamoja, hapana. Adhuhuri na alasiri pamoja. Na unaweza muda wa alasiri ukifika, muda wa dhuhuri ukifika, usiswali wewe swala ya dhuhuri, ukachelewesha ukasema nitaziswali zote mbili wakati wa taimu ya alasiri. Jamu taakhir wa jamu taqdim, yote hii Muislamu unapewa ofa ambayo huwezi kuipata bila ya safari. Ama utakapofika huko uliko, namna ya kusali sasa, Ulama umma wanasema msafiri atapewa masiku maalum ya kuswali sala ya safari. Masiku hayo yakishamfikia kabla ya yeye kurudi, atatakiwa aswali sala ya kawaida. Miongoni mwa waliosema hivyo ni Al-Allama bin Baz rahimahullahu ta'ala. Rai yake anaona msafiri akizidisha siku 21, siku ya 22 atasali sala ya kawaida. Lakini Al-Allama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Muhaddithu al-Asri Al-Albani wao wanasema hakuna muda maalum kwa msafiri, hata kama atakaa mwaka mzima, ili mradi kama bado ni mgeni na moyo wake umetundikwa, anakusudia kurudi siku yoyote alikotoka, ataendelea kusali tu sala ya safari. Lakini nataka nikupeni bishara iliyo nzuri kabisa. Ulamaul umma wanasema ya kwamba hakuna dalili iliyotokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyo sahihi. Almas'ala mas'alatun khilafiyya, Ulama umma wameikhtilafiana juu ya hilo. Ibn Baz amechukua kiasi kwa safari ya Mtume alipokwenda katika moja ya vita, kama sio Tabuk itakuwa ni Khaibar. Akakaa siku 21 akawa anaswali sala ya safari bwana Mtume. Siku ile ya 21 akageuza. Baadhi ya wanaosema mwisho ni siku 21 wakachukulia pale Mtume kilichomrudisha, kwa sababu ofa ya sala ya safari iliisha pale, akaamua kurudi. Wengine wakasema hapana, alishakamilisha jambo lake aliyokusudia, akaamua kurudi. Mnajuaje angeendelea kukaa angeswali vile vile safari? Muhimu Islam ni mambo ambayo yana khilafu ndani yake, unaruhusiwa kuchukua kauli yoyote katika wanawachuoni. Ukifuata kauli ya Ibn Baz na wengine ukaswali sala ya safari siku 21 sawa. Ukisema hapana, wako wanaoniunga mkono, ukakaa South Africa miezi mitatu ukaswali sala ya safari ni sawa. Hakuna dalili iliyo wazi iliyokuja ikahadid masala hayo. Na nakupeni bishara moja, Abdullahi ibn Umar ibn al-Khattab, bingwa wa hadithi, mwanawachuoni mkubwa katika wanafunzi wa Mtume Muhammad, laqad makatha fi rusi sanatan walam yazal yusalli salata safari hatta rajaa hinama habasahu athalju. Abdullah ibn Umar alikaa Urusi katika safari zake. Tazama masahaba walikuwa wanatoka. Alipofika Urusi, kwa kuwa ni nchi ambazo zina baridi na mabarafu, njia zimejifunga mwaka mzima, akawa amekaa pasina kutegemea. Mwaka mzima alikuwa akiswali sala ya safari. Masala ni khilafia, sipendi kuelemea kokote, kila mmoja asome na aone dalili za wanawachuoni hao na hatimaye awe wenye kufata popote pale. Ndugu Waislamu, katika safari kuna mambo tunapaswa kuyatenda. Mara nyingi safari zisizo za dharura ambazo tunapanga wenyewe ni sunna, na ni bora zaidi uipange siku ya Alhamis. Fima rawahu al-Bukhari wa Muslim, ni hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ka'b ibn Malik, kutokana na hadithi ya Ka'b ibn Malik anasema kana الرسول صلى الله عليه وسلم يحب أن يخرج يوم الخميس. Alikuwa akipenda mno kutoka siku ya Alhamis, japo aliwahi kutoka siku nyingine tofauti na Alhamis, lakini 90% na kadhaa safari zake akizipanga siku ya Alhamis. Tuelewane vizuri, ikiwa safari ambayo unaipanga mwenyewe ukifuata nyayo za Mtume, basi itakuwa faida juu ya faida. Na unaposafiri, miongoni mwa sunna na mambo unayopaswa kuyatenda, usafiri mapema iwezekanavyo, kwani kutoka kwako mapema kuna baraka nyingi ndani yake, na yoyote anayewahi asubuhi na mapema juu ya safari zake au mishughuliko yake ya kimaisha, hakika afahamu ya kwamba huyo kapata dua ya Mtume Muhammad. Ni hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 2606, na ni hadithi aliyoipokea al-Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 1212, na ni hadithi aliyoipitisha bingwa wa hadithi Al-Albani katika Sahihul Jami' kwa nambari 1300. Mtume kanyanyua ulimi akasema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah, yoyote katika umma wangu ambaye atatoka mapema katika kila alilokusudia katika ya kheri, hakika mbariki juu ya kutoka kwake mapema katika jambo lake. Waswahili wanasema biashara ni asubuhi, jioni ni mahisabu. Na ni kweli kabisa kauli ya Mtume hiyo inawaunga mkono Waswahili katika hilo. Na vile vile Mtume anapotuma jeshi au kikosi kwenda kufanya shughuli maalum, ba'athahum min awwali nahar, akipenda kuwatuma mwanzo kabisa wa mchana. Na mwanzo wa mchana hii manake ni asubuhi na mapema kabisa. Bali zimekuja hadithi nyingine zinazosema pendeni Kusafiri usiku, hakika ya ardhi usiku hukusanywa, na wasafiri wa usiku wanajua safari ya usiku ni fupi kuliko safari ya mchana. Lakini kuna mambo ambayo Mtume ameyakataza na akaona ni karaha pale anapoamua mmoja wetu kusafiri peke yake. Akasema katika hadithi aliyopokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 2998, hadithi ya Ibn Umar, law anna an-nasa ya'lamuna min alwahdati ma a'lamu ma sara rakibun bilailin wahdahu, laiti watu wangelijua umoja na uwingi una faida gani, msafiri wa usiku asingethubutu kusafiri peke yake. Na katika sunna hupendeza muwe zaidi ya wawili, na mkishakuwa zaidi ya wawili katika safari hiyo, mnapaswa kuchagua kiongozi wa safari katika hilo, kutokana na hadithi aliyoipitisha al-Imamu Abu Daud katika sahihi yake kwa nambari 2608 na Al-Albani katika Sahihu al-Jami kwa nambari 500. Mtume anasema, idha kharaja thalathatun fi safarin falyuammiru ahadahum, watakapotoka watatu katika safari, basi wamchague amiri katika wao. Msafiri kabla hajaondoka kisunna, kuna mambo anapaswa kuyatenda. Wale anaowaacha ili awaache salama salmin, akirudi awakute katika hali anayoridhika nayo, lazima amwage dua ya Mtume Muhammad, na sio kwaherini, kwa sharini, bye bye, see you. Mambo ya kizungu hayo, see you, see ya, yote hayana maana. Tazama Mtume amethibiti kwake, acha ndugu zako salama, uambie hivi, astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Manake nini? Na kuacheni amana mikononi mwa Allah ambaye akikabidhiwa amana hapotezi amana yake. Na nyinyi sio bye bye, niletee chokleti, kanzu, kofia, barakashi. Amna, nyinyi mnamwambia hivi, nastaudiaka Allaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalika, nasi tunakukabidhi kwa Allah, dini yako akulindie, amana yako akulindie, na kupe mwisho mwema. Hakika kama dua hizi tutatupiana mara kwa mara, msafiri atafanikiwa katika safari zake, na wale aliowaacha watafanikiwa katika shughuli zao za kawaida. Lakini uzungu tu, kuagana kizungu tu, unaingia mpaka airport. Nini sasa hii? Uislamu uko wapi? Balaa mtindo mmoja, kwa sababu tu kuwaiga akina Joseph, akina Ronaldo. Nini Waislamu? Na kuonyesha kwamba safari ni muhimu. Safiri pale utakapomwombea dua ile, unatakiwa nawe umwombe akuombeni dua. Sikiliza hadithi aliyoipitisha Alimamu Abu Daudi kwa nambari 1586 na At-Tirmidhi katika jamii yake kwa nambari 1905 na Al-Albani katika Sahihu al-Jami' 3331. Mtume anasema thalathatun au thalathun da'awatuhunna mustajabat la shakka fihinna, watu wa aina tatu dua zao hazina shaka hata kidogo, zinapokelewa bila ya wasiwasi mbele ya Allah. Akamtaja wa kwanza akasema da'watul madhlum, dua ya yule aliyodhulumiwa. Usitafute mahakama ya mwanzo wala wilaya wala ya rufaa, peleka kesi ikulu ya mbingu ya saba, alafu angalia mtetemeko utakaokuja. Akataja wa pili akasema wa da'watul musafir, na dua ya msafiri. Akataja tatu akasema wa da'watul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi kwa mtoto wake. Haina pazia. Ndugu Waislamu, katika kuonyesha hilo, Uislamu unapendekeza kupitia kwa Amirul Mu'minina Umar, msafiri anaposafiri kama hakuna dharura ya hilo, asikae mbali na familia yake zaidi ya miezi 6. Hii tutajaribu hata kuwapinga wanaopenda kutoka kidawa mwaka mzima fi sabilillahi. Naam, lakini tuangalie sharia zilizowekwa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, katika uongozi wake, moja ya usiku akizunguka akapita karibu na nyumba moja, akitega masikio raia wake wana matatizo gani. Akasikia mwanamama anapiga kelele ndani, anasema tatawala hadha al-lailu waswadda jawanibuhu wa araqani idh la khalila ulaibuhu fawallahi laula Allahu la rabba ghayruhu lazu'zi'a min hadha as-sariri jawanibuhu lakinna rabbi walhayaa yakufuni wa ukrimu ba'li an tutaa marakibuhu. Mwanamama analalamika na kusikitika kitendo cha mume wake kukaa mbali na yeye muda mrefu. Katamka maneno yaliyomtikisa Umar ibn al-Khattab. Maneno gani yalikuwa? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. أسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena na kuihusia nafsi yangu kwa mara ya pili, tumche Allah jalla fi ulah, na ninamwomba Allah kwa utukufu wake na ndani ya siku hii tukufu sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Mwanamama anasema usiku wa leo umekuwa mrefu mno kuliko usiku zote, na si kuwa urefu tu, bali umekithiri, kiza chake ni kiza kinene kuliko siku zote, na baya zaidi usingizi umeniruka. Yote hayo yule mchezaji mwenzangu niliyokuwa nikicheza naye humu ndani hayupo. Mumewe anamkumbuka. Na hapa kwa utukufu wa Allah hapana mola isipokuwa yeye. Laiti asingelikuwa Allah, usiku wa leo mimi ningemuingiza kishababi kimoja, kitanda kingecheza kweli kweli. Lakini haya na Mola wangu vinanizuia kutenda makosa kama hayo, na zaidi namkirimu sana mume wangu, sikubali kipando chake apande mwingine. Wanawake wacha Mungu hawa. Ama zama hizi hata ukiwepo kile kitendo cha kutoka asubuhi tu, bahati mbaya tu basi ujue huko mambo yameharibika, isipokuwa wachache ambao Allah amewasitiri. Muda umekuwa mrefu. Umar karudi kwa mtoto wake Hafsa, hebu niambie, akina mama mna uwezo wa kuvumilia muda gani kukaa mbali na waume zenu? Hafsa anasema katika riwaya kama miezi 4 vile, zaidi hapo tunakuwa taaban. Ndipo Umar akasema zaidi ya miezi 6 marufuku. Sasa hii wewe kutoka kwako mwaka mzima huachi shilingi hata moja kwa familia yako, Allah ataleta. Hayo ni makosa makubwa kabisa. Allah kama kuleta angelimteremshia Muhammad ibn Abdullah magunia ya fedha kutoka mbinguni, lakini kaambia hangaika na wewe. Al-Imam al-Bukhari amepokea hadithi katika nambari yake katika sahihi yake hadithi nambari 1804 na Al-Imam Muslim hadithi nambari 1927. Mtume anasema hadithi ya Abu Huraira, as-safaru qit'atun min al-adhab, safari jamani ni sehemu ya adhabu. Yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa naumah, safari humzuia baadhi yenu usingizi, chakula, vinywaji. Fa idha qada ahadukum nahmatahu min safarihi falyuajjil ila ahlihi, mmoja wenu akishamaliza makusudio yake huko safarini asiongeze tena masiku, arudi haraka katika familia yake. Mtume huyo. Hadithi kama alivyotangulia kusema haina tatizo hata kidogo. Na katika sunna ukirudi usiku usiende nyumbani kwako, fikia msikitini.
Lakini hapa tutafafanua kwa mujibu wa ulama, misi katika ulama. Kwa kuwa nina uwezo wa kuchungulia vitabu vya ulama, naleta nukuu za maulama kwenu. Kwa nini Mtume anasema msipende kurudi usiku? Hadithi aliyopokea Alimamu al-Bukhari 1801 na Alimamu Muslim nambari 715. Hadithi haina tatizo. Hadithi ya Jabir ibn Abdullah, idha tala ahadukum al-ghaibata fala yatrukanna ahlahu laila, mmoja wenu akichukua muda mrefu safarini kwake asirudi usiku katika familia yake. Ulama waliotafsiri hadithi hii wakasema, kwa kuwa zamani hakuna mawasiliano, hajui atarudi lini, hakuna simu ya kiganjani wala mfukoni wala mezani, anaweza akarudi ghafla kwa mkewe akamkuta mwanamke ananuka vitunguu, iko ovyo ovyo, anajua wa kujipamba kwa ajili yake hayupo. Vile atakavyompokea katika sura iliyo sio nzuri, anaweza akapunguza mapenzi kwa mkewe. Ndio hikma ya Uislamu, hakuna kingine. Lakini zama hizi utaruhusiwa wewe kurudi nyumbani kwako usiku, kwani lengo lile linaweza likatimia kupitia katika simu ya mkononi. Mimi najua watu ambao nishasafiri nao katika safari za kidawa, anaporudi anapiga simu kabisa, tarehe fulani ninarudi, angalia hizo hinna hinna zikithiri, eh? Naam, ndio lengo la Uislamu. Na utakaporudi kisunna, kituo cha kwanza isiwe nyumbani kwako. Jamani, ikiwa ni ngumu kwa msafiri, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqu llaha mastata'tum. Kituo cha kwanza ni msikitini, kama Mtume alivyokuwa akifanya. Al-Bukhari kwa nambari 1088 na Muslim kwa nambari 1339, hadithi ya Ka'b ibn Malik anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana idha qadima min safarin badaa bil masjidi faraka'a fihi rak'atayn. Mtume anaporudi safarini, kituo cha kwanza ni msikitini, akiswali raka mbili, ndipo sasa anatoa taarifa, nendeni mkawaambie huyu bwana kaja ili wakupokee vizuri. Uislamu siku zote unalinda namna ya ndoa kuwa imara kila siku kama imefungwa leo. Na vile vile Uislamu umeharamisha katu kabisa mwanamke kusafiri safari ya siku moja na usiku wake masaa 24 pasina kuwa na maharimu wake. Leo tunaacha dada zetu wanaondoka peke yao kwenda kutafuta ilmu, kisa anakwenda kutafuta ilmu. Tazama hadithi alipokea Imam al-Bukhari na Muslim, Mtume anasema la tahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylatin illa ma'a dhi mahrimin. Si halali kwa mwanamke anayemwamini Allah na siku ya mwisho akasafiri safari ya siku moja usiku na mchana wake pasina kuwa na mahrim, mume, kaka, baba, baba mdogo, wale ambao ni hawezi kumtengua udhu kwa kama wanavyosema Waswahili. Ndugu Waislamu, namaliza khutba yangu nakwambieni Suratu Al-Mulk, Allah anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye ndiyo aliyeidhalilisha ardhi kwenu. Famshu fi manakibiha, jitahidini kutembea pembezoni mwa ardhi kadri ya uwezo wenu. Wakulu min rizqihi, na kuleni katika riziki yake ya halali. Wa ilayhi nushur. Wala tansau fadla Allahi alaina idh sakhara lana anwaa arrukubat fi lardi sayarat wa qitarat wa fi ljawi tairat وفي البحر الفلك هذا من نعم الله تعالى علينا. Msisahau ya kuwa tumeneemeshwa neema nyingi na Allah. Siku hizi ukitaka kusafiri safari ya nchi kavu, kuna magari, kuna matreni. Ukitaka kusafiri angani, kuna mandege. Ukitaka kusafiri baharini, kuna meli na maboti. Ni katika rehma za Allah na neema zake juu yetu. Aya ya 8 katika Suratu Nahli akaahidi ya kuwa ataleta vipando vya aina nyingi ambavyo hamvijui, navyo ni treni pamoja na magari pamoja na ndege.
Pale aliposema walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina wayakhluqu ma la ta'lamun. Amekumbieni farasi, amekumbieni mapunda, ili mradi tu akubebeni mizigo yenu muwapande na mapambo kwenu nyinyi, na atakuumbieni vipando vingine ambavyo nyinyi hamvijui. Ndugu Waislamu, katika mafunzo ya safari mnamo tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka unaoitwa 2009, mwaka jana, sisi tulitoka kisafari ya da'wa kutoka hapa Tanzania na kwenda nchini Kenya. Hakika tumeshuhudia mengi, hakika tulifarijika vya kutosha, hakika tulipata mapokezi ya heshima ya hali ya juu kiasi ambacho hata kama kuna neema alitupa Mungu tulikuwa hatuioni. Sasa macho yanaanza kuondoka matongotongo, tunaanza kuyaona. Ndugu zetu wa Kenya walitupokea mpakani, wakiwemo na viongozi wa dini pale pale boda, na acha hilo, wakiwaandaa kabisa na watu waliopo katika serikali kutupokea, kutufikisha huko tunakoelekea. Safari ilikuwa ni ajabu. Hatukujua kama mimbari ya vetenari inasafiri kiasi hicho. Kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, tunachomomba Allah tupambe kwa ikhlasi tu. Yalikuwa ni mengi ndugu Waislamu, sipendi kutumia mimbari ya Ijumaa kuyaeleza yote, ila baada ya sala tutakupeni salamu za Waislamu kutoka huko, kwani tulifanikiwa kutoa mihadharati zaidi ya 15 kuanzia Mombasa hadi Malindi hadi Nairobi hadi Kisumu. Tukajifunza mengi ambayo tulikuwa hatuyajui. Huko Kisumu tumewakuta waja wa Mungu wasio Waislamu, kabila iliyo ya ajabu kabisa. Wakifiwa wanachukua mapikipiki na mabaiskeli wakiongoza jeneza, wengine wanaangusha vicheko vya hali ya juu na wengine kulia. Na tukafanya utafiti na kugundua kama atakufa katika kabila ile mwanamama ambaye aliwahi kuolewa kaachika siku nyingi au hajawahi kuolewa, basi maiti haitohifadhiwa mpaka atafutwe mwanamume apewe hela ambikiri yule na amuingilie akiwa maiti. Habari zilizo nzito kabisa. Takriban mikoa kama 8 Tanzania tumetembea kwa ajili ya Allah, na nje ya Tanzania tulifika hadi Burundi, lakini safari ya Mombasa ilikuwa ni ya aina yake na watu wake ni wa aina yake. Allah subhanahu wa ta'ala adumishe udugu wetu wa Kiislamu uliopatikana kwa ajili yake, na atuhifadhi na kila balaa, na atuzidishie nguvu na afya na ikhlasi na ilmu ili tuweze kusonga mbele. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. نعوذ بك من كيد الكائدين وحسد الحاسدين وحقد الحاقدين وعين العائنين وسحر الساحرين وشماتة الشامتين. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اجعل أعمالنا خالصا لوجهك وليس لأحد فيه شيئا. من أراد بنا وبإسلامنا وبدعوتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. ردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، اهدنا واهد بنا يا أرحم الراحمين. صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Watukufu wa Islam, ama kwa hakika mimi binafsi hali yangu sio nzuri, kichwa kinaniuma, lakini tamkaribisha Sheikh NURDEEN KISHKI ili aweze kuja kidogo kutoa fawaida au maajabu tuliyoona katika safari yetu Na vipi safari yetu ilikuwa, kwa sababu Waislamu wengi kila mmoja anauliza kanda ziko wapi za Mombasa. Alhamdulillah leo ziko nje. Na ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakataza kabisa kutangaza biashara ndani ya msikiti. Na jana alhamdulillah tulikuwa na Sheikh Abdul Qadir sehemu, nikamuuliza Sheikh, hadithi tumesoma wiki zilizopita, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika msikiti haukujengwa kwa vitu kama hivyo, bali msikiti umejengwa kwa tasbih wa takbir wa tahlil wa sala na mambo mengine. Sasa ikiwa sisi kanda zetu hizi za dini shekhe, hatukusudii kuuza, kwa sababu sisi hatupati chochote katika sisi, mimi na huyu bwana hatukusudii kuuza, lakini tunakusudia ule ujumbe wa da'wa, na watu wanatupigia simu, vipi tunaingia katika kosa katika hili? Manake jana Alhamisi, na mimi hata ndugu yangu kwa sijamwambia hili swala kama nimemuuliza shekhe, nimekaa naye shekhe, wallahi shekhe akachukua simu yake akanyanyua akapiga nchini Yemen kwa shekhe wake mufti wa Yemen. Mufti akatoa kauli akasema, ikiwa nyinyi hamchukui chochote na lengo lenu ni kufikisha da'wa, haina makosa katika hii hadithi, mtakuwa mmeifahamu nyie, mmeifahamu vibaya. Kwa hiyo tukisema kwamba kanda ziko nje, hatuna maana kwamba sisi tunatangaza watu wafanye biashara, hapana. Tunasema kwamba maana yake ile mihadhara ya da'wa kwamba inapatikana nje, na kutokana na lengo letu ni kwa ajili ya da'wa. Kwa hiyo jibu lilotoka jana Yemen, nchini Yemen, Sheikh alivyouliza jibu lake ndio hilo. Na watu wasiwasi, maana kuna wanafunzi wengine wa shekhe wako hapo ambao tumesoma nao darsa, wanaweza baadaye wakanikamata, bana wewe hadithi si unaijua ile? Wanaweza wakanikamata, kuna watu wamehifadhi hadithi kama vile Sheikh. Sasa nahofia ili, kwa hiyo na watu wasiwasi kabisa kwamba jana tulifuatilia masala haya. Kwa hiyo kanda hizi alhamdulillah ziko nje, zitakuwa nje, mtaona zaidi. Lakini alhamdulillah katika hili, kabla ya kumkaribisha shekhe, wallahi katika mambo matano ya kufaidika katika safari Imam Shafi, kama mlikuwa pamoja, sijui yawezekana mtu akawa yumo humu lakini hayupo, ama sivyo Sheikh Muhammad? Katika jambo la tatu Imam Shafi anasema katika safari ni ilmu, unapata ilmu katika safari. Mimi miongoni mwa mambo yaliyonivutia sana, nimepata ilmu sana mule, watu kwanza wako wachache Waislamu nchi ile, lakini wakiamua kufanya jambo wana uwezo wa kufanya jambo. Sio sie tuko wengi bado hatuwezi kufanya jambo. Lakini lingine, ifikie kipindi kwamba mtu mwambie mtu nampenda kwa ajili ya Mungu, wallahi thumma wallahi. Mtu mmoja amekaa pamoja na Sheikh Nuruddin. Sheikh alialikwa katika msikiti mmoja Nairobi. Huyu shekhe mkubwa kabisa maarufu kabisa, nyie wengi mnamjua Sheikh Bahero. Wallahi katamka maneno ambayo mimi alinitoa machozi. Ambia Sheikh Nuruddin, ninakujua kwa kupitia kanda, nimekuona kwenye kanda, nakupenda, nakutamkia mbele ya Waislamu, nakupenda kwa ajili ya Mungu. Sheikh, maneno haya ghali, ni rahisi kuyatamka lakini ni ghali thamani yake. Sisi tunaelewana tukufu Waislamu. Lakini sio hilo tu, lingine moja ambalo ndugu yangu huyu kidogo yeye kwa mtihani kwake la kuongeza mke, maana kapewa wake watano huko. Sasa nikamwambia shehe wangu itakuwa sita hii. Sasa sijui itakuwaje, maana yake watano ukijumlisha na mmoja si sita. Na Qur'ani inasema mwisho wa nne, na kila mmoja, kila mtu make huyu jamani majibu sasa nijibuje? Naambia wewe waambie na swali istikhara. Sasa maana nilikuwa namfundisha katika hili ya jinsi ya kujibu, mimi si kaka yake katika hili. Kwa nilikuwa namfundisha, wala wewe una mathna nijibuje? Naambia waambie swali istikhara. Akisha swali istikhara leo kesho, ambia mimi nimeswali istikhara, alhamdulillah, nimeona sura yako kabisa, tena unanitolea mawaidha. Yaani mwanamke anaambia shekhe, nimeswali istikhara, nimeona sura yako kabisa, tena unanitolea mawaidha, kwa hiyo Mungu kakubali ombi langu. Ananiuliza bwana nifanye? Naambia no, hapa jibu sina. Kwa hiyo Islam hii mimi ilinifurahisha kwa sababu imefikia mtu mmoja wallahi kaandika message na kamfuata shekhe, na mdogo wangu naomba nikupe kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Jamani, haya mapenzi makubwa, sio masihara. Usifanye masihara shekhe. Maswahaba walikuwa wanamwambia mwenzake kama vipi nimwache mke wangu nikupe talaka, hiyo hiyo kubwa. Lakini hapa ujue katika karne hizi kumwambia mtu mimi nina mdogo wangu na hivi nikupe kwa ajili ya Mungu. Sasa inshallah tumwambie dua shehe, labda anaweza kaongeza. Kwa shehe, karibu bwana. Sasa kaongeza akafuata sunna kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Waislam, kama alivyotangulia kukwambieni juu ya mimbar, hakika kutokana na fadhila za Allah na neema zake ameturahisishia safari nyingi tu, takriban nchini Tanzania mikoa kama 8, na hii ikiwa ni safari ya pili ya nje ya nchi. Lakini kila nakokwenda au tunakokwenda tunasema hapa ni zaidi ya kule. Kwa mfano Singida tulipofika mwaka juzi, nafikiri Waislamu wa Singida walitupokea kwa gari ya aina ya Costa wakiwa wamejaa vijana na wazee, takriban kilomita 20 kutoka mjini. Tukaona ya kuwa hii ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawa watu kweli wanahitaji dawa na wana mapenzi makubwa. Lakini Mombasa ni Mombasa jamani, na Mombasa ina maajabu yake kwa kweli. Wakati tumefika pale tumekuta boda washafika shekhe mmoja ambaye alikuwa ni imamu wa shura ya maimamu jijini Mombasa, yani imamu mkuu wa maimamu wote ambaye amestaafu kwa sasa. Ni mtu mmoja ambaye katuzidi kwa ilmu, katuzidi kwa umri na anaheshimika, lakini wallahi ni mtu mutawadhi, yani mnyenyekevu mpaka katika daraja ya mwisho kabisa. Alitupokea yeye na mwenyeji wetu ambaye anaitwa Hassan, naye ndiyo aliyoandaa safari hii, na alikuja hapa vetenari Ijumaa moja kasali, kaja kwa ajili ya hilo tu. Lakini katika maajabu wameambatana na watu wengine. Katika wale watu wengine wawili wako serikalini, ni watu wa usalama, ni Waislamu, wamejitolea kwenda kuongoza msafara huo. Katika maajabu ambayo tumeyaona, nyinyi mnafahamu, kwa wale waliofika kabla hujaingia Mombasa wanavuka maji pantoni, si ndio? Na kuna foleni kama ya kwetu. Wallahi wale mabwana walikuwa wanashuka mara kwa mara na kwenda kuzungumza na wale wanaosimamia zoezi la kuvusha magari, na wanawaambia lugha yao wanaojua wenyewe. Hatimaye gari yetu inavushwa na tunakaa mstari wa mbele. Foleni tulikuwa tukai, yani tumekuwa ni kama mawaziri fulani. Hii ni kwa rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa inafika na sisi tunasema ya kuwa da'il qafilata tasiru wal kilabu tambah, acha msafara usonge mbele na mbwa wapige kelele. Na tunafungua milango na madirisha, yeyote yule aje atujadili kuhusu masala haya. Tuna dalili kama mvua za wanawachuoni wa umma. Sasa sisitaki kuingia huko, lakini haya yote yanatokana na hii kazi inayofanyika hii ambayo ni sawa na utunzi wa vitabu vya kina Ibn Taymiyyah na wengine. Mpaka nafikia hatua tumeondoka na watoto wawili hawa, huyu Sefu na mwenzie. Kwa kweli unajua mtu ukisafiri nao unamjua, si ndio? Mimi nimesafiri nao na nimewasoma vizuri sana watoto hao. Namjua mmoja kama kuku wa kizungu analala mapema, nilikuwa sijui hilo. Mmoja chakula chake kila kiamba chakula yeye chips kuku tu. Kwa hiyo tumepata kuwasoma na vijana wetu kiasi fulani. Sasa mmoja anamtania mwenzie, "Halo oya, usifanye uone sisi kama Kikwete humu. Oya, usifanye uone gari yetu kama Kikwete." Yaani mpaka wako nyuma, sisi tunawasikia mpaka maneno yao yale. Katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefika tarehe 23 tukafanya mapumziko, 24 tukaanza maeneo yanayoitwa Majengo katika msikiti unaoitwa Masjid Musa. Alafu kingine ambacho tumepata kujua, misikiti yao ni mingi kuliko ya kwetu, alafu ni mazuri. Msikiti unakuwa na gorofa juu wanawake, chini wanaume. Wallahi naanza muhadhara wa kwanza ule, walifurika katika ule msikiti waumini mpaka watu hawajui wadandie wapi. Nikasema subhanallah. Tunamaliza ule muhadhara, foleni inayopangwa na watu kutusalimia. Wallahi shekhe amesahau kukwambieni tu, aliyosema ninakupendeni kwa ajili ya Allah si mmoja, 50 wanafika. Sunna ambayo kwa Tanzania haipo. Leo kama unampenda mchezaji unasema yule mchezaji mimi nampenda sana ba, ananiua yule na atakuua kweli. Lakini leo kusema ninakupenda kwa ajili ya Allah, kumfuata mtu kumnongoneza, sunna iliyokufa hiyo. Lakini watu wa sehemu za kipuuzi tunasema tunapenda, tunakupenda. Mtoto wa kike anaambia nakupenda, nakufa kwa ajili yako, na kuona kwenye maji, kwenye kikombe, ni usiku na kuota. Lakini watu wa dini wenzako kwa juhudi zake huwezi kumwambia nakupenda, shetani anakubana. Waislamu, siku ya pili ya Ijumaa sawa na tarehe 25 ilikuwa nadhani ni siku ya Christmas. Tukawa tuna khutba katika msikiti ule wenye anwani mila bora ni mila ya Uislamu.
Na tukajaribu kukemea kwa mujibu wa kitabu na sunna Waislamu kupenda kuiga mila zisizokuwa za Kiislamu. Wallahi namaliza ile khutba, natoka nje katika kusalimiana na watu. Huyu bwana ni mchokozi sana, na hapa ananichomekea vitu vingi, lakini yeye alikuwa akinishauri kwamba yeye ana wake wawili mashallah. Asema shehe, sawa, hii neema unapewa wake, lakini mimi nakushauri hata usiingie kwanza. Mimi nina wawili bwana, nikienda kwa mdogo anashusha presha yangu, nikienda kwa mkubwa anapandisha. Nikamwambia si ndio safi, pressure inatakiwa kati kwa kati, huwa anapandisha na huwa anashusha. Sasa yeye kuna bashia, angalia vizuri swala hili. Na nimegundua Waislamu baadhi ya madai au baadhi ya mashekhe kuwaona kwamba wanaoa sana, labda makeshifa hizo ziko tunapewa wengine, tunaoa sana, si tunaacha, si nini, si kosa letu. Hizi dawa ambazo tunazifanya kwa ajili ya Allah, Allah anatupaisha na kututangaza matokeo. Sasa wale zile familia zenye dini wanataka wana wa dini. Sasa bahati mbaya sasa tukishachukua na sisi ndo hatudumu nao, miezi 6 7 unasikia kashamwacha. Sasa inakuwa ni mitihani kusema kweli. Kwa hiyo hili pia nimejifunza sasa, tusipende kunani sana, tujue kwamba jamani, kwa hii kazi ya Allah tunapendwa kupita kiasi mpaka tunapewa wake. Kwa hiyo ndugu Waislamu, siku ya Ijumaa ile baada ya kumaliza khutba, katika vijana ambao nimekutana nao, ambao ilikuwa ni kitu cha kihistoria sana, ambayo ilinitoa machozi, na si machozi tu, nililia kupita kiasi mpaka dukuduku likanipata, nikakataa kabisa kupigwa kamera. Huyu bwana akawa anajifanya Jerry Muro, anakuja ananichomekea mic hapa, shehe sema kidogo, naambia mimi sitaki kusema chochote. Sikutegemea Waislamu, ni kwamba wale Waislamu baada ya kumaliza khutba Ijumaa, katika kuzungumza nao, kaja kwa kusalimia huyu, alikuja mzee mmoja na kijana. Hawa waliniliza sana. Huyu mzee anasema, unaona hii CD, mimi ndo nasambaza eneo hili CD zako. Lakini naambia Mungu, umri wangu ushakuwa mkubwa, siku yoyote unanihitaji, ila naomba usinichukue mpaka nimuone NURDEEN KISHKI live. Na akatokea kijana mmoja Kiarabu anaitwa Muhammad, akanikumbatia akalia sana. Anasema kila siku katika dua zangu naomba nionane na wewe kabla sijafa. Nikarudi kujichunguza udhaifu wangu, weakness zangu kama binadamu, udhaifu wangu kwa Mola wangu, siwajibiki vizuri kwa Mola wangu, na namna Mola wangu alivyojaza nani mapenzi katika nyoyo za Waislamu. Kwa sababu Mtume anasema Allah akimpenda mja wake humwita mkuu wa malaika, anamwambia mimi nimempenda fulani, na kuamrisha na wewe umpende. Na baada ya kumpenda tangaza mbinguni kote wampende. Baada ya kupendwa mbinguni kote, Allah atashusha mapenzi katika nafsi za wale waliokuwa ardhini. Sasa najiuliza, kwa yepi hizo kiamu laili zenyewe unaweza kupitisha hata miezi mitatu hujasimama hata mara moja? Kwa yepi jamani? Lazima ulie na uone kwamba Mwenyezi Mungu ananipima kwa kweli. Kama alivyosema Suleiman, hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila ya Mola wangu, liyabluwani, ananipima, huu ni mtihani, nitakufuru au nitashukuru. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie siku zote tuwe wenye kushukuru na wenye kufaulu. Waislamu, ratiba iliyoandaliwa ikawa yenye kuingiliwa sana kutokana na maombi ya watu. Tulikwenda katika baraza ya umoja wa Waislamu, kama alivyosema shekhe, Waislamu wana umoja wao, alafu Waislamu wana mbunge mwakilishi wao wa Kiislamu bungeni, anawakilisha Waislamu. Hizo ndevu alizokuwa nazo kitovuni inapita na yuko bungeni. Watu wamesimama kweli kweli. Sisi uwingi wetu ni uwingi wa mapovu ya bahari. Sisi kwa sisi tunapigana vita na kuoneana vihusda. Tumekwenda kuwatembelea kwa kuwa tunatembezwa na mwenyeji wao ambaye ana heshima. Kwa kweli kila tunapokwenda tunapokelewa na watu wenye heshima. Tunaenda Malindi tunapokelewa na kadhi wa Malindi. Kadhi anakutembeza, wale waumini lazima kupokea, hata asiyekujua atakujua. Msomi wa kadhi mwenyewe. Sasa wakati tunakwenda katika zile baraza nikajifunza mengi sana katika kuzungumza na mashekhe. Kitu cha kwanza ambacho tumejifunza au katika tuliojifunza, huu mkanda wa yule nabii wa kishetani feki wa Mkuranga imesambaa kupita kiasi. Yaani hatuulizwi tena mada tunazozitoa. Swali la kwanza, habari ya yule Mkuranga imeishia wapi? Mikanda yule anadai nabii wa Mkuranga imeenea kiasi ambacho tunabanwa kila kona. Mnachukua juhudi gani? Wallahi tungekuwa sisi Waislamu wa Kenya, yule jamaa siku nyingi tushamnyonga. Nairobi naambiwa tutume vijana, nyinyi warembo kaeni pembeni, sisi tutuma vijana, tuambiane tumwapokee, mwelekeze, nyacheni kazi. Watu wanaposikia uchungu kwamba mtu anakuja kuharibu dini ya Muhammad hapa Mkuranga karibu tu, Shirki imeenea na sisi tunapiga kelele, dawa hatufanyi chochote, kazi yetu ni kuuza vitambaa tu na ni mijini na kukaa na kuchunguza watu kwamba huyu fulani sio mtu wa sunna, huyu red card, huyu red ya njano, huyu ndio hiyo tu. Mkuranga tu hapa. Tumeshindwa kukataza mabaya na kuamrisha mema. Wakati tuko pale pale, yule mbunge yule akasema, wallahi nawapongeza sana na naapa kwa jina la Allah, msingekuja na huyu aliyekuwa amiri wetu aliyoasisi hii ofisi, umoja huu wa maimamu Mombasa, kwa kweli ingekuwa mtihani. Kwa kuwa mko na mtu madhubuti na sisi tumewaamini, kwani huyu hawezi kubeba takataka. Watanzania mnanuka, mlikuja sana huku, wengine wanakuja kwa gia za dua. Mi sharifu mkubwa kutoka Maka anafanya dua zake, akishajulikana watu wanajazana kwenye nani, anachukua watoto wa kike wanavuruga. Sasa bana, kwa kweli mtakuja mna ndimu nzuri madai, lakini kwa kweli jamani, nimekuja na huyu nimeamini bwana. Na akatoa shilingi 5,000 ya Kenya, nyingi hizo, 90,000 au laki ya Tanzania. Bana, hii nakuchangieni jamani, sisi tumekuja full alhamdulillah. Hapana, kamateni hii muongezee mafuta. Si mnakwenda mpaka Kisumu, kutoka Kisumu kwenda Mombasa kilomita 800 au 1000. Ananikabidhi, ananiambia shekhe, tafadhali wenzie wote waite waambie kama nimetoa 5,000. Jinsi tunavyo Watanzania tunavyojulikana ni matapeli. Yaani angenijua mimi ni nani asingeniambia vile. Asiyekujua hakuthamini. Mimi sikumlaumu, lakini kwa sababu waliotutangulia sisi walishaharibu sana, hatuna uaminifu kwa kweli. Nikasema hili nitaandika katika faili langu la kumbukumbu. Nimekutana na mtu katuchangia 5,000 ya Kenya, sema tafadhali wenzie wote wajue kama hii imetoka. Ana wasiwasi shekhe, mie nitapiga panga. Katika mafunzo tunajifunza kwa nini iwe hivyo, kwa sababu waliotangulia wafanya nini? Wameharibu. Japo hata wao wako watu walioharibu. Yuko mtu anadai kwamba yeye ni Mazinge wa Mombasa, kaenda kwenye nani, watu wakajazana, Mazinge wa Tanzania akaja kuja kumwangalia, ndiye watu hata Mazinge wenyewe hamjui sura yake. Ndio mimi mwisho alipoona wamekuja watu wenye kumstukia huko huko nako wako matapeli, asema mimi sio Habibu Mazinge, mimi Suleiman Mazinge, mimi Mazinge wa huko na kule, yeye Mazinge wa kule. Utapeli tu. Tunatumia dawa zetu hizi katika kutapeli. Wallahi, ukifanya kitu kwa ajili ya Allah, Allah atafikisha sauti yako mbali na Allah atakutatulia matatizo yako kabisa. Kwa hiyo Waislamu, katika kuendelea kwangu na hilo, na mtashuhudia hao bwana Watundu wakawa wananichukua katika hali kama ile iliyo ngumu, japo Sheikh Omar alichelewa wakati huo kuleta kamera kunichukua katika tukio hilo, lakini nikashukuru Mungu pia. Mengi Waislamu, tumefika mpaka Malindi tukafanya muhadhara pale kwenye anwani maovu, kukithiri kwa ovu na madhambi ndio sababu ya maangamizi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah amejalia mihadhara yote yalikwenda vizuri kabisa. Takriban kama mihadhara mitano tumefanya jijini Mombasa, na kila siku asubuhi alfajiri, kila baada ya siku moja au mbili, au wakati mwingine tunafululiza, tulikuwa tunakuwa na muhadhara katika chuo kikuu kinachoitwa Maahad Kisauni, chuo kinachofahamika cha Kisunna. Kuna wanawachuoni wakubwa, na hivi karibuni wamefiwa na shekhe mkubwa kabisa katika wanafunzi wa Ibn Baz rahimahullah. Shekhe alikuwa anaitwa Sirajur Rahman, Allah amrehemu. Ni mwanachuoni ametunga mpaka vitabu vya sira na bingwa wa sira alikuwa. Watu wengi wamepita pale, tukapewa mada kila alfajiri tunazungumza na wale wasomi. Lakini kwa kuwa ni alfajiri tukashindwa kudhibiti katika kumbukumbu zetu ili dawa iendelee kusambaa, kwa sababu kipindi chenyewe kigumu, alafu muda wenyewe ni mfupi, robo saa dakika 20. Tumefika mpaka Nairobi. Tukio lingine lililonishangaza Nairobi, katika hoteli tuliofikia tukapata chumba flat ya 3. Nilipofika katika mazingira ya Nairobi ya baridi, tumbo ikawa inanisumbua sana. Nikapewa dawa fulani inaitwaje? Ya tumbo ile ya njano hivi, Flagyl. Sasa mtu akumtuma sina mimi maji. Watu wote hawa wameshuka shuka, sio wameenda wapi? Nikashuka kuchukua maji chini kabisa. Kwa hiyo lazima ushuke na lifti na nini. Wakati nachukua maji yangu napita reception pale, najificha nisionekane jamani. Nimevua kila kitu, niko kichwa wazi. Watoto wadogo wanne wamekaa kwenye makochi, napita tu wanakonyezana. Kishki, Kishki. Mimi nikauchuna nasema sio. Huyu mdogo kabisa, yule anavaa kile, ndio yeye mwenyewe bwana. Mimi napata kwenye lift, wao wanapata kwenye ngazi, wananitafuta mimi. Walipogundua nimeingia kwenye chumba, na bahati nzuri wakati naingia chumbani sikutaka kufunga kwa sababu hao wakija wanafikia pale Katika chumba changu. Kwa hiyo kila wakati kusimama kufungua nikawa naona tabu, nasindika tu, akija ingia, wanaingia. Hodi, ingia, nikajua hawa wakaingia watoto bwana, samani bwana, we Kishki. Nikamwambia sio mimi, muongo shekhe bwana, ni wewe mwenyewe. Nikamwambia ndugu yake, akasema ni yeye mwenyewe. Nikauliza wewe unaitwa nani? Mmoja anaitwa Sudais, jina yake kabisa hiyo. Mmoja anaitwa Abdullah, mmoja anaitwa nani? Unajua wazazi wangu wanakupenda sana. Miezi 6 iliyopita tumepata mtoto wa kiume, mama na baba wamepata mtoto wa kiume, kaitwa jina la NURDEEN KISHKI. Na mama yuko juu, ngoja nikamwambie. Wamekimbia kwenda kumpa mama taarifa. Mama anasema kweli Mungu ananipenda. Narudi Nairobi na Kishki anaunguruma katika msikiti ulio jirani yetu. Mume wake na watoto wake wa kike wanakaa wanamtambia, una bahati, tulikuwa tukimsikia kwenye CD, leo tunamsikia live sasa. Asema inshallah itakuwa kheri. Sasa sema na mimi leo nawatambia sitokubali mpaka nimuone huyo mtu. Kwa kuwa wewe ni mwanaume upo kwenye hoteli, siwezi kukufuata chumbani kwako, naomba uje. Kaondoka na mmoja wapo na watoto na yeye na watu wake mule, tukaanza kuzungumza. Mama kafurahi vibaya sana. Huwezi amini Waislamu, kwa kuwa nakupenda kwa ajili ya Allah, nishazoea kwa sababu ishakithiri. Sheikh, ujumbe huu ufanyie kazi, bahasha ukisoma unapewa ofa. Sasa akanipa bahasha, akamwambia naomba usisome hapa. Nikajua yale yale mke wa saba naingia hapo. Nikamwambia inshallah. Nakuja nafungua shilingi 5,000 ya Kenya. Sema subhanallah, kweli nabii akubariki kwake. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa kweli Waislamu, safari ya Mombasa siwezi kuelezea kama ilivyo, lakini tumefika mpaka Kisumu tukafanya khutba moja Ijumaa tu. Na mikanda ipo na wenyewe mtashuhudia. Na kule Kisumu nadhani ndo mji wa Obama, si ndio eh? Moja katika vijiji vyake ni kutoka pale mjini kwenda kama kilomita 20 utakuta ndio huko aliko bibi yake, ndugu zake wote Waislamu wako, na mwaka juzi walikuwa hija. Sasa tuko pale tumeshuhudia mengi kama tulivyokuambieni. Hao wanaoitwa Wajaruo, si ndio eh? Wanasema jamani, huko kuna hiki, waliosilimu wanatufahamisha kwamba mwanamke akifiwa wanasema ni miko kumzika wakati siku nyingi hajakutana na mwanaume. Kwa hiyo anapewa kishababi. Wewe fikiria unamuingilia maiti. Hebu wewe niambie, kweli Uislamu ni neema kubwa sana jamani. Na kusindikiza maiti, na sindikiza na mapikipiki na manini na mabaiskeli, na huku wengine wanacheka, wengine wanalia. Kwa kweli tumeshuhudia mengi na mengine haiwezi kuelezeka, lakini katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hatimaye siku ya mwisho tunaondoka, mtu mmoja kidhani tumekuja na basi, akasema wallahi hamtorudi na basi tena, mimi ninakupeni gari yangu kurudisheni. Fikiria watu wamefikia hatua na thamini dini. Wewe kwa ajili ya dini yako tu hataki chochote kutoka kwako wewe. Nilifika sehemu, kuna sehemu kukawa kama kuna ubishani fulani na ugomvi. Kila mtu anasema bwana Kishki bwana ni wa kwetu. Kuna kabila inaitwa Barawa, mshakusikia? Wasema bwana Kishki anaonekana Mbarawa kabisa, ni wa kwetu, tena tupata fahari kubwa. Kuna masharifu. Wasema da, huyu sharifu kabisa bwana, masharifu tunajuana tulivyo. Kuna Wayemen wanasema ana lahja za Kiyemen, huyu ni Myemeni bwana. Kuna Wasomali wanasema hata huyu ni wa kwetu kabisa. Mwishoni nikaulizwa, nikaandikwa barua nikiwa mimbarini natoa muadhara, nikacheka, nikawa jamani, hii ni fahari kwa kweli, na ni fadhila ya Allah juu yangu, na vile vile ni Allah ananipima katika hilo. Kila mmoja anajisikia kwamba huyu ni wa kwetu, kwamba anaona ni fahari kubwa, lakini mmenipa mafunzo namna gani Mola wangu anavyonipa fadhila nyingi, nami ni mpungufu kusema kweli kwake yeye. Mwishoni nikaambia jamani, mimi ni sharifu wa baba na mama, na sharifu ni kabila jamani, msije mkafikiri ukarama huo. Tumeelewana eh? Sio kasema sharifu ukienda shekishe kutemea mate mambo yako yameisha. Mambo hayapo kabisa. Hayapo kabisa kwenye dini. Huyo mtume mwenyewe ndo aliopewa hizo neema, ndugu zake wengine hawakuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo Waislamu, ili uweze kushuhudia hayo yaliyotokea hapo, mimi nakushauri tu kwamba wewe tafuta hiyo mikanda, na kama Sheikh alivyosema miongoni mwa mashekhe wa Yemen, mamufti, kwamba ni kweli mtume amekataza kutangaza kitu cha biashara. Laiti ingekuwa mimi nasema nikitoka hapa, jamani, kuna vitabu vyangu, kuna dawa zangu hapa, ni kweli. Lakini nyinyi mnafahamu kwamba vijana si hatuwalipi chochote, wanahangaika wenyewe. Hata ukimchukua safari mtu umwachi chochote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bila ya kuwa Allah kisha wao, hizo dawa zisingewafikia Waislamu kwa wingi kiasi hicho. Sasa sisi hatutangazi pesa, bali tunatangaza dawa. Jamani, kuna mada iliyo nzuri nasema haki tano za njia. Sisi vijana tunapenda vijiweni, maskani. Hebu kaangalie, iko haki tano ya njia. Angalia, kumbe njia ina haki yake. Kumbe Uislamu haujakataza sisi kukaa majobres magengeni, lakini kwa masharti. Ni yapi? Nenda katafute ukaangalie.
Tuko pamoja ndugu Waislamu, eh? Cha msingi ndugu Waislamu, sisi na wao tuige kama walivyokuwa wao katika kuthamini dini, wana wa dini, katika kuthamini da'wa na wana wa da'wa na mengineo. Sina mengi sana, nyinyi wenyewe mtashuhudia mikanda na kuona kwamba msikiti ambao ulikuwa una watu wachache au labda nusu ya msikiti ni pale tulipokwenda kusoma muhadhara adhuhuri. Adhuhuri tumesoma mihadhara miwili. Kuna mlango msikiti mmoja unaitwa mlango wa Papa, msikiti huo unaitwa mlango wa Papa. Tukwenda kuzungumza adhuhuri pale mlango wa Papa. Bahati mbaya kwamba wale waumini kumbe walikuwa kwenye harusi wakaalikwa sehemu. Kwa hiyo tukawa tuna watu wachache tu, tukatoa muhadhara kalima dakika 20 25, na msikiti mwingine maarufu unaitwa Masjid Sakina. Masjid Sakina tukatoa vile vile muhadhara adhuhuri. Ukiona kwamba watu walikuwa wachache ni adhuhuri, kinyume chake ilikuwa ni magharibi na mida mingine, na watu mashaallah walikuwa wakipenda mno dawa hizo. Na vile vile tukafanikiwa kupata fursa ya maswali na majibu live katika redio ya Kiislamu, miongoni mwa redio zilizosimama kabisa za sunna, japokuwa wako ambao wanaipiga vita huko huko, lakini sisi tunawaita hawa ni kasuku, au tunawaita nani hawa, nani wanatembea usiku, mapopo eh? Popo yeye jua linamchanganya, hawezi kutoka juani, yeye anazungumza gizani. Kumkabili mtu akamwambia hili baya, hili zuri, hapo umekosea, hii dalili hii, wa hawana, wanakaa wanazungumza tu. Kwa hiyo redio iko na inapigwa vita, redio ambayo inaendeshwa na wasomi alhamdulillah, tukapata nafasi tukazungumza live kabisa katika redio hiyo na kupigiwa simu na kuulizwa maswali mbalimbali. Miongoni mwa maswali ambayo ni muhimu kabisa tuliulizwa na tukawa tumeshindwa kabisa hata kupata jibu lake. Kwa Tanzania kuna matatizo mengi tunayasikia, hamuna umoja, una nini. We Kishki kama Kishki leo umekuwa ni mufti wa Tanzania, utaanza na kitu gani? Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nitaanza nacho, ukiambiwa hivyo sio kama umekuwa hivyo au unaitaka hiyo cheo, hata hatukufikia huko kabisa. Tutaanza na kuweka umoja baina ya Waislamu. Wao wamefanikiwa kwa sababu ya umoja, sisi hatufanikiwi kwa sababu ya kutengana. Kila kundi, yani kila kundi ndani yake pia kuna mgogoro. Sizungumzii kwamba madhehebu yote tu kitu kimoja, ni vigumu sana. Sababu kuna wengine wakubaliana na kitabu, wengine wakubaliana na sunna, wengine wana matatizo yao binafsi, dalili zinakukataza wewe kuwa nao karibu. Lakini si ambao tunaendana pamoja, pia kukaa pamoja ni kazi. Kwa hiyo nikasema mimi naona huu ndio ugonjwa mkubwa kabisa ambao ningeweza kuondoa. Ndugu Waislamu, kwa haya machache inshallah tuombeane Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe kwa ikhlasi tu kwamba haya tunayafanya tufanye kwa ajili yake. Kama nafsi zinataka, nafsi wakati mwingine itahitaji kupinda kidogo, Allah ainyoeshe, na hii kazi asifanye siku ya kiyama ni kazi iliyokuwa tupu, kama mtu aliyetwanga maji kwenye kinu. Allah atulipe sote, mimi pamoja na nyinyi na Waislamu wote kwa ujumla. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ama Waislamu, kama mlivyosikia maelezo kutoka kwa Sheikh NURDEEN KISHKI, ila kwa hapa, kwa kumalizia tu kwa hapa kwetu, ili ujulikane salafi hapa kwetu, manake kama alivyosema mwenyewe kuna watu wana kadi za aina hii nyekundu na njano. Ili ujulikane salafi lazima uangaliwe vipi huyu anaangalia mikanda, huyu anaangalia CD, basi huyu sio salafi. Lakini kule unaulizwa Somalia kuna jihadi au hamna jihadi? Hilo ndo swali lao kubwa. Yaani wanakuita pembeni, shehe, sina kukubali kila kitu, je, tupe jibu, Somalia kuna jihadi au hamna jihadi? Ukisema hamna jihadi wanakutoa kwenye Uislamu, ukisema jihadi ipo unakuwa rafiki yao. Sasa ni maswali ambayo yalikuwa tunaulizwa haya pia. Kwa hiyo Uislamu kuna kanda zingine nje hapo nimeambiwa pia nizieleze za Maka ambayo amepiga ndugu.